Wakati huu tena tunapoingia kwenye darsa kujifunza habari ya ukweli wa kuishi. Kama tulivyoagana na tulivyoahidiana, leo tunaenda kujifunza mambo mengi mazuri yaletayo amani. Lakini si pekee kujifunza, tunatamani tuyaishi au tuishi ukweli, kwa sababu ukweli ndiyo nguzo na msingi wa kuhakikisha tunakula mema ya nchi. Maana wakati mwingine mtu anaweza kahisi hasa ni ukweli gani, na wakati sisi tunaishi ukweli, huu ukweli mwingine unaokuja ni ukweli gani? Itoshe kueleza kwamba dunia hii tumekuwa tukiishi uongo, na sasa tunamshukuru Mungu kwamba kwa sisi hakika wanajadi tumeokoka. Ninaposema kuokoka, hatuzungumzii wokovu kwa namna ya kumpokea huyo wanayemuita Yesu, ila tunasema wokovu wa kumjua Mungu wa kweli na kuishi maisha halisi ambayo ndiyo yaliyo halisi katika uwepo wetu. Ninaeleza hivyo nikiwa na maana kwamba tayari ni dunia yote sasa, viongozi wakubwa, wasomi na wasio wasomi, walio wengi wamejikuta wakiishi katika mtego wa uongo, lakini wengine kwa kujua na wengine kwa kutokujua, na hata waliojua wakishindwa ni jinsi gani wanaweza akafanya. Na ndio maana nimekuwa na kauli ninapenda kueleza kwamba tunaishi uongo, tunakula uongo, tunajifunza uongo katika mashule yetu, hata katika mazingira yetu, na hata hivyo tunasali uongo. Na wakati mwingine sasa inafika hatua ukweli unapojitokeza tunakuwa hatuwezi kuubaini. Masomo haya yakawe ufunguo wa kiutu, wa kufungua kiutu, na utokane na zile zana za kujiita binadamu ili ukajiite mtu, kwa sababu taarifa na historia zote za ubinadamu tulishajua ni kitu gani. Labda kwa kifupi, wengine wanaposema sisi sio binadamu bali sisi ni watu kiutu, wanashindwa kuelewa sasa hii binadamu nayo ina makosa gani. Makosa ya kujiita binadamu ni moja kati ya makosa yaliyo na uongo wa kuishi, ikielezea wazi kwamba mtu wa kwanza alikuwa Adamu na Eva, ambao au huyo Hawa, ambao hao watu wawili ni majina kutoka Ghuba ya Uajemi ambako ndiko huko Arabuni. Lakini kwa jinsi ilivyo sio ukweli, na nilielezea wazi kwamba toka mwanzo wa kuishi Mungu alitutengenezea mazingira ambayo hakika yalitengeneza jadi. Kiumbe cha kwanza cha kike, kiumbe cha kwanza cha kiume, kwa watu kiutu, kwa wanyama, kwa wadudu, ikiwa ni pamoja na nyoka, ikiwa ni pamoja na sisimizi, mbuzi wa kike, mbuzi wa kiume, kondoo wa kike, kondoo wa kiume, na hata ng'ombe wa kiume na ng'ombe wa kike, ili kuhakikisha basi ule uwepo unaenda kutimilizwa. Sasa inapofika hatua una akili ya kuwa mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Adam na mtu wa pili alikuwa anaitwa Hawa, huu sio ukweli. Na sio ukweli kwa sababu tunaelewa wazi kwamba civilization ya kwanza kuishi ni Afrika. Afrika ndipo mtu wa kwanza alipoanza kuishi. Na kwa taarifa nyingi wamekuwa wakielezea hii Nile Valley, yani bonde la mto Nile, ndipo watu wa kwanza na uumbaji wa awali ulipoanza kufanyika. Ninaeleza hivyo nikiwa na maana kubwa kwa sababu huko Ghuba ya Uajemi ni maeneo ambayo hakika yamekuja kupata watu baadaye, ikiwa watu walianzia Afrika. Na wengine wataanza kujiuliza maswali mengi tofauti tofauti, mfalme, maana yako ni ipi? Kwa sababu tunaelewa wazi kwamba katika hii dunia tunapata watu wazungu, tunapata Wachina, tunapata Waarabu, tunapata na Waafrika kwa uhalisia wao. Lakini je, katika hili uumbaji unasema nini? Katika uumbaji na jinsi ya ajizi ya Mungu, uwepo wa awali katika jadi, hao wazungu na Waarabu na Wahindi walikuja kutokea baadaye, baada ya Mwafrika akiwa amekuwepo kwanza. Lakini kumbukeni, sisi viumbe watu tumeanza kuwepo baada ya kuwa vilitangulia viumbe vingine. Pamoja na kwamba baadhi ya taarifa zinasema siku ya kwanza Mungu akaumba hivi, siku ya pili Mungu akaumba hivi, zile taarifa sio sahihi na zile taarifa sizo zinazotuelekeza dira ya mwongozo wa ukweli wa kuishi, bali dira ya mwongozo wa ukweli wa kuishi tunaupata katika jadi. Ninaposema viliishi viumbe vingine, ninayo maana gani? Tunafahamu ya kuwa bara letu au tuseme dunia hii, dunia ilikuwa ni bara moja. Na hii dunia ikiwa ni bara moja ilikuwa ikitambulika kwa jina la Pangea. Ninaposema Pangea, kuna baadhi ya wengine waliwahi kulisikia au wanalisikia sikia, ila hawana nani sahihi ya kujua Pangea ni kitu gani.
Bara hii dunia hii ikiwa ni mduara mmoja ukiwa na bahari moja, ambayo bahari hiyo ilikuwa ikitambulika kama Panzayasa, ilikuwa ardhi yote imeshikana na ikiwa katika eneo moja ikitambulika kama Pangea. Vilivyokuwemo humo katikati ilikuwa ni mito kawaida, ambayo katika mito hiyo viumbe waliokuwa wakiishi katika mazingira walikuwa wakiyapata maji kupitia mito iliyo ajizi ya Mungu. Katika hatua hiyo ni takriban miaka 250 iliyopita. Na wakati huo hii dunia ikiwa imeishi miaka 250 iliyopita, ikiwa ni eneo moja lenye mito tu na bahari ikiwa moja, ambayo ndio hiyo bahari nimeelezea kwa jina la Panzayasa. Basi baada ya miaka 150 iliyopita ndipo inasadikika ya kuwa ile Pangea iligawanyika mara mbili, na ilipogawanyika mara mbili ikatengeneza mabara mangapi? Mawili, ambayo haya mabara mawili ndiyo baadaye yakaja yakagawanyika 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 mpaka ikafikia hatua tukajikuta sasa tuna mabara saba ambayo ndiyo haya tulionayo hivi leo. Katika haya mabara mawili yaliyogawanyika, bara moja lilikuwa likiitwa kwa jina la na yote hayo nadhani leo tulishauriana kama tunajifunza masuala ya ramani, kwa hiyo isiwape shaka sana, tutajifunza kadiri ilivyo ili kuweza kuhakikisha tunaenda vizuri. Bara la kwanza lilikuwa linatambulika kama Rausia na lingine likiwa linatambulika kama Gondwana. Lausia pamoja na Gondwana ndiyo yalikuja kugawanyika baada ya miaka milioni 150 iliyopita. Lakini katika harakati hizo yaliendelea kugawanyika na kugawanyika ambapo mpaka leo tunayo mabara saba. Katika historia ya dunia inaonekana wazi kwamba baadaye yale mabara nayo yatarudi kuungana. Yakisharudi kuungana, tutarudi kuwa na bahari moja, lakini tutakuwa ndio mzunguko na ndio iliyo ajizi. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, ndugu zangu, tuepukane na kuachana na taarifa zisizotuhusu, zisizo na uhalisia katika kuishi kwetu. Tuanze kutafuta ukweli, kwa sababu hakika tunaishi uongo. Ramani ambayo imechorwa iliyoandaliwa toka mwaka 1556 ikiandaliwa na wataalamu makatografa ambao wamekuwa wakielezea wazi kwamba dunia na muonekano wake, ukubwa wa Afrika na ukubwa wa nchi, ukubwa wa Russia pamoja na Canada ulionekana kuwa ni mkubwa zaidi kuliko Afrika. Ile ramani sio ukweli, na itoshe kueleza kwamba sio ukweli kivipi. Tumetumia njia gani kuweza kubaini sio ukweli? Kumbukeni sasa hivi tuna ulimwengu au tuna dunia ya sayansi na teknolojia. Vipo vipimo vimetumika, na baada ya kuingia kuuliza kilichotokea ni kitu gani katika maktaba zao, wakakiri kwamba ni sahihi ramani hizi ambazo ziliandaliwa mapema zikiwa zimeandaliwa na huyu anaitwa Mercator au Mercator Map. Mercator Map ni ramani ambayo ni maarufu zaidi duniani ambayo wengi wameitumia shuleni, iliyoandaliwa mwaka wa 1569 ikiwa imeandaliwa na mtu mwenye jina la Mercator Gradus, ambayo ni makatografa waliohusika zaidi kujikita katika habari za ramani. Ramani hiyo kutokuwa na ukubwa sahihi katika muonekano inaweza isiwe makosa, ila inaweza ikawa ni taaluma tu ya kipindi kile, kwa sababu yeye wakati anaiandaa taaluma hiyo, maeneo aliyokuwa amesimamia yalielekeza wazi kwamba maeneo yaliyopita mstari wa equator yalionekana kuwa ni madogo zaidi. Na ukiangalia ndugu zangu, equator imepita Uganda, sijui kama mnafahamu. Kwa hiyo maeneo ya Afrika na nchi zilizo chini kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Afrika yote yalionekana kwa udogo, lakini maeneo kama Russia, bara la Asia pamoja na Canada yakionekana kuwa ni makubwa zaidi, hali ya kuwa kiuhalisia hayaizidi Afrika. Na hiyo yote tulijaribu kufanya hesabu, tukichukua bara la Ulaya tukaangalia pembe ya kwanza ya mashariki ya bara la Ulaya mpaka pembe ya mwisho ya magharibi ya bara la Ulaya, tukabaini kwamba hapo katikati zipo takriban kilomita 6,400.
Kilomita 6400 toka pembe ya mashariki ya bara la Ulaya mpaka pembe ya magharibi ya bara la Ulaya ni kilomita 6400. Lakini tulipochukua pembe ya Afrika, tukachukua pembe ya mashariki ya Afrika toka mashariki na pembe ya magharibi ya Afrika, tulikuta hapa katikati zipo kilomita 7200. Kwa uhalisia na muonekano wa kawaida, lipi ni bara kubwa? Lipi ni bara kubwa? Ya, itaonekana wazi Afrika ndiyo bara kubwa, lakini katika muonekano inaonekana ndilo bara dogo. Zipo baadhi ya ramani ambazo zilijitahidi kwa uhalisia wake ili kuweza kuhakikisha basi kunakuwa na ule tunaita uwiano sawa wa muonekano wa ukubwa, japo pia nayo haikufanikiwa sana. Ni ramani ambayo inatambulika kama Winkel Tripel. Winkel Tripel ni ramani iliyoundwa, iliyoandaliwa na kartografa wa Kijerumani toka mwaka wa 1921, ambaye yeye aliweza kutumia njia tatu. Mtaalamu huyu anaitwa Oswald Winkel, ambaye yeye ni kartografa wa Kijerumani kama nilivyoelezea. Katika maandalizi ya ramani hizo alizingatia mambo makuu matatu. Alizingatia vitu vitatu. Alizingatia eneo, mwelekeo na umbali, ambaye ndiyo huyu mtaalamu tunayemtambua kama Oswald Winkel, ambaye tumesema ni kartografa wa Kijerumani aliyeunda ramani hiyo mwaka 1921. Katika kuangalia mielekeo, umbali na eneo, ndipo akapata ramani ambayo kidogo inataka kutengeneza uwiano, japo haijaonesha uwiano halisi wa muonekano wa ukubwa wa Afrika ulivyo ukiangalia na tuseme na mabara mengine. Kama nilivyosema, bara la Urusi au bara la Asia pamoja na Canada zinaonekana kuwa ni mabara makubwa zaidi kuliko Afrika, hali ya kuwa kilomita zake tukizitizama tunaona wazi kwamba zile kilomita bado hazijaweza kukizi viwango vya kuizidi Afrika kimuonekano. Kama tulivyochukua bara la Ulaya tukabaini kwamba kilomita zake ni 6200, hali ya kuwa 6400, sorry, hali ya kuwa bara la Afrika kutoka mashariki kwenda magharibi ukubwa wa eneo lake kilomita zimekuwa ni 7200. Lakini kwa uhalisia muonekano ule wa kuonesha kwamba Asia au tuseme bara la Asia pamoja na Canada yanaonekana kuwa makubwa zaidi ni kwa sababu ya mstari wa equator, kwamba zile za equator, nchi zetu zilizo kusini mwa jangwa la Sahara zinaonekana katika udogo kwa sababu ya hiyo Winkel Tripel ilivyokuwa ikifanya hiyo. Baada ya kuingia katika maktaba zao na tukawauliza, wao walikiri wakasema ni hakika tumejitahidi kwa kadiri ya tuseme ya kiteknolojia zaidi, lakini kuna kitu kimoja kimetushinda. Maandishi mengi yanawekwa katika sura ya 3D, si kama naeleweka? Na kama yani teknolojia nyingi ambazo mpaka sasa hivi tunazozitumia ni 3D na 2D. Sasa hii 3D na 2D huwezi kuichukua ramani kama ilivyo halafu ukaiweka kwenye 3D au 2D ikaonekana kwa muonekano ambao ni wa uwazi wa kuonekana sahihi, ni tofauti. Utetezi huo au maelekezo hayo tuliyaelewa na tukaona wazi kwamba basi ikiwa ndivyo, basi ni bora kusema ukweli kuliko ule uongo wa kitabu ambao tumekuwa tukijifunza. Maana wakati mwingine tunaposema tunajifunza uongo, tunaishi uongo, tunakula uongo na tunasali uongo. Wengi wamekuwa wakijiuliza, na najua wengi wamekuwa na maswali mengi sana, na ninajua kuna watu wamesoma jiografia, wengine wakisoma hata maarifa ya jamii kuanzia shule ya msingi, wakisoma hizo jiografia hata sekondari, vyuo, lakini hawakuwa wamefikia haya.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule Bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.